Hello, how are you? Habari ya girls na girls wangu, mko wazima? Good. Naona mko wazima na mko tayari kusikiza neno la Mungu. Mimi niko mzima, nashukuru Mungu. Kwa majina naitwa Teacher Rose na leo nimekuja ndio tusome neno la Mungu. Semeni neno la Mungu. Sema neno la Mungu. Good. Sasa nataka ujitayarishe kwa kitabu yako, kalamu na Biblia yako. Lakini kwa saa hii hautaifungua kwa sababu nataka kukufunza wimbo. Wimbo ambao unatufunza about staying close to Jesus. Wimbo ambao unatufunza about staying close to Jesus. Sema staying close to Jesus. Good. Naona umesema vizuri sana. Sasa usifungue Biblia yako ama kitabu wala usitumie kalamu yako. Nataka unisikize ndio nikufunze wimbo na tuimbe pamoja. Wimbo unasema hivi: Jesus said, I am the vine, you are the branches. If you remain joined to me and I to you, you will bear lot of fruit. You can't do anything without me. Jesus said, I am the vine, you are the branches. If you remain joined to me and I to you, you will bear lot of fruit. I can't do anything without you. Sasa nataka utayarishe makofi yako ndio sasa tuimbe kwa haraka na tukijaribu kutafakari ni nini huu wimbo unatufunza. Nimekwambia huu wimbo unatufunza about staying close to Jesus. Let's go. Jesus said, I am the vine, you are the branches. If you remain joined to me and I to you, you will bear lot of fruit. I can't do anything without you. I am the vine, you are the branches. If you remain joined to me and I to you, you will bear lot of fruit. I can't do anything without you. Good girls and boys, jipigie makofi. Kama vile nimewaambia, Yesu ndiye mzabibu wa ukweli. Like, angalia hapo nje uone kama kuna mti unaona. Huo mti uko na stem na uko na branches. Na hiyo branch in case ikatwe kutoka kwa huo mti, itakauka na haitazaa matunda. Lakini ikiremain kwa hiyo stem, itazaa matunda na itakuwa evergreen. Like, angalia hii branch yangu iko na matunda, iko na matawi, na kwa sababu nilikata kwa stem, kuna uwezekano inaweza kauka na haitazaa matunda tena. Like, si unaona matunda? Matunda ziko kwa wingi. Kuna matunda mingi hapa zimezaa kutoka kwa stem, hizi branches zikapata nguvu kutoka kwa stem zikazaa haya matunda. Lakini kwa sababu nilikata hii stem kutoka kwa mti, itakauka na haitazaa matunda. Hata sisi watoto wa Mungu lazima tukae close to Jesus ndio tuweze kuzaa matunda na ndio tuweze kukaa watoto wazuri. Sasa nataka tusome neno la Mungu, na nimewaambia naitwa Teacher Rose, na topic yetu leo ni to stay close to Jesus. Sema stay close to Jesus. Stay close to Jesus. Very good. Sasa before tusome neno la Mungu, nataka tuombe. Funga macho tuombe. Mefunga macho kweli?
Mtu naona hajafunga macho. Funga macho kabisa tuombe. Haya, good, tuombe. Baba, ni asanti kwa maana umekuwa Mungu. Pokea sifa na utukufu. Tunapoenda kulisoma neno lako, tusaidie kulielewa. Ni asanti kwa maana we ndiye Mungu wetu, tunakupenda. Tusaidie zaidi Bwana kulishika neno lako na kukaa karibu na wewe. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sema amen. Amen. Good. Topic nimekuambia leo ni stay close to Jesus. Topic nimekuambia ni stay close to Jesus. Sasa nataka kukuandithia hadithi moja ndio tujue kukaa karibu na Mungu ndio nini. Kulikuwa na Yesu na wanafunzi wake. Yesu na wanafunzi wake walikuwa wanapita katika kijiji kimoja. Sasa wakapitia kwa nyumba ya mwanamke mmoja aliyekuwa anaitwa Martha, na Martha alikuwa na sister yake anaitwa Mary. Yesu na wanafunzi wake walikuwa wanapita katika kijiji kimoja wakiwa na wanafunzi wake, wakapita katika nyumba ya Martha ambaye alikuwa anakaa na sister yake Mary. Sasa walipofika hapo, Martha yeye alienda kujishughulisha na shughuli ya kuwatayarishia Jesus na disciples wake vitu za kukula, kusafisha vyombo huko, kufanya tu pancake, kufanya chai smart ya Jesus, ndio sasa wakaribishe wafeel wako kwa nyumba yake yao. Sasa Mary na yeye alienda akaketi chini ya miguu ya Jesus, akakaa close to Jesus akimsikiza vile anawaambia. Martha na yeye alikuwa huko kitchen anajishughulisha na shughuli za kutayarishia wageni vitu za kukula, mambo mingi, shughuli nyingi. Mara moja akarealize, kwani hatuna Mary. Sasa Martha akakuja kwa Jesus akamwambia Jesus, kwani you don't care? Kwani hujali? Tell Mary to come and help me. Yesu na yeye akamwambia Martha, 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 mbona uko na wasiwasi mingi? We uko na wasiwasi na mambo mingi. But only one thing is needed. Ni kitu kimoja tu kinahitajika. Mary has chosen what is better. Mary amechagua ambacho ni kizuri. Hiki Mary amechagua ni nini? Mary amechagua kukaa karibu na Jesus, kumsikiza. And it will not be taken away from her. Kwa sababu Mary amechagua kukaa karibu na Jesus, hili jambo halitaondolewa kwake, kwa sababu she will learn from Jesus. Atasoma tabia mzuri, atasoma kumpenda Jesus, atasoma kukaa na Yesu ni kuzuri, atasoma kuworship Jesus, atakaa yani maisha smart na Jesus. Lakini wewe Martha ulienda kujishughulisha na mambo mingi, hiyo sio mzuri. So ili neno letu linatufunza nini? Linatufunza we need to stay close to Jesus. We need to stay close to Jesus. Na ndivyo maana nimewaambia Mary chose what is better. Ali chose kukaa karibu na Jesus na kumsikiza. So hata sisi tukiwa wanafunzi, tukiwa huko nyumbani, kuna corona, hatuendi church, hatuendi shule, tuko tu nyumbani. Choose to be with Jesus.
Unatenga muda, unasoma neno la Mungu, unamwimbia Mungu. Hata kama uko na kazi nyumbani, still stay close to Jesus. Sasa nataka kuwapa maswali watoto wa darasa la A na B. Swali la kwanza nilikwambia ukae na kalamu. Sasa fungua kitabu yako, andika swali la kwanza. Jesus was with who into mother's home? Jesus was with who into mother's home? Hiyo ndio swali ya kwanza. Swali ya pili, who sat at Lord's feet listening to what he said? Who sat at Lord's feet listening to what Jesus said? Darasa la C na D. Darasa la C na D. Who chose what was better? Who chose what was better? Alafu nataka ukiwa huko nyumbani kwa kila siku nataka uwe na your timeline, ukuwe na your timeline of your day. Like asubuhi ukiamka usaidie mom na kazi, saa ingine uende ucheze. Alafu nataka sasa ujifunze to stay close to Jesus. Kwa your timeline ni wapi, ni muda gani utakuwa unakaa karibu na Mungu ukimworship, labda kwa TV ukiweka ile katuni itakufunza mambo ya Jesus ama word. Sasa nataka kukufunza kuchora your timeline. Like utakuja uchole hapa kistari hivi na hapa hivi, hapa uandike kama ni morning, morning, asubuhi yani, utakuja useme I will help mom na kazi za nyumba, labda nitapanguza huku kuna vumbi, I will help mom. Sasa useme sasa afternoon ama daytime, mchana. Daytime lazima nitasoma, read. Usiweke vitabu mbali, soma kazi ya mwalimu, read. Alafu jioni, evening, I will worship. I will worship and I will pray. Keshoe pia fanya, endelea kwa hiyo timeline yako, ongeza kitu ingine. Labda hii siku ingine utaanzia na kuread au read. Hiyo siku keshoe labda kama ni Tuesday ama Wednesday au read. Alafu hiyo siku ingine I will play ya kucheza sasa, kupumzishe mwili. Hiyo ingine I will read the word of God. Read the word of God. Hiyo ndio kazi nimepea wanadarasa wa C na D. Fanya your timeline ndio tukae close with Jesus. Help mom, soma daytime, jioni worship and play. All worship and read the word of God. Na kwa hivyo niko pia na memory verse, memory verse, memory verse. Nayo nitawaambia mahali imetoka, na kwa hadithi ambayo nimewafunza imetoka kwa kitabu ya Luke. Andika Luke chapter 10 verse 38 up to 42. Alafu your memory verse inatoka kwa kitabu ya John chapter 15 verse 5. I am the vine, you are the branches. If you remain joined to me, you will bear a lot of fruit. You cannot do anything without me. I am the vine, you are the branches.
If you remain joined to me and I to you, you will bear a lot of fruit. You cannot do anything without me. Mbarikiwe sana. John chapter 15 verse 5. John chapter 15 verse 5. Be blessed. Na tuombe. Ni asanti Mungu kwa maana wewe ndiye Mungu wetu, tunakupenda. Ni asanti kwa kutufunza neno lako. Tusamee Bwana kama kuna mahali tumekaa bila kukaa close to you. Bwana, tulete kwako zaidi, tufunze zaidi kukupenda, ili Bwana tukakufurahishe kwa mambo yote. Utusaidie katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amen. Amen. Mbarikiwe.